Kutoka Nakuru, Evans Asiba atatueleza mengi kuhusu athari za korona katika mji wa Nakuru. Asiba.
Naam, Swale, ulivyosema ni hakika tuko katika mji wa Nakuru. Tulipo sasa ni katika tu kituo kimoja ambacho cha kubeba abiria cha Ziwani, ambacho pia kimekuwa ambacho kile kimeundwa kwa muda kama mikakati ile kwa na usimamizi wa kaunti kanja moja kuweza kustaki, niseme tu kwamba kupambana na visa hivi vya corona. Na sasa hivi kumekuwa na mkutano ambao umekamilika hapa ukiwaleta pamoja wale wasimamizi wa kaunti pamoja na yule kamishna wa jimbo hili pamoja na wale wanaosimamia masuala ya usafiri kama sako tofauti tofauti, wote wakiweza kuzungumza hapa, na ingawaje hawajaweza kuelewana kwa lolote, kila mtu akiweza kufutia ngoma upande wake, kila mtu ameonekana akiweza kusema kwamba kuvutia, kujishabikia, kutaka mazuri yawe upande wake, upande wa wasimamizi wa kaunti, wale walioweka mikakati hiyo wakiweza kusema kwamba wataweza kusalia mahali hapa kaa njia moja ya kuweza kupungua kuhakikisha kwamba hakuna virusi hivi vitakavyosambaa katika kaunti hii. Lakini wale wanaosimamia masuala ya usafiri, niseme kwamba niseme tu kwamba sako tofauti tofauti wote wameweza kuomba waweze kurudisha magari yao katika kaunti ya Nakuru, katikati ya mji huu, iweze kufanya biashara zao, lakini hilo limeweza kupuziliwa mbali. Na vile vile pia katika mkutano huu ambao umekamilika sasa hivi wameweza kuelewana kwamba watarudi katika mazungumzo, meza ya mazungumzo hapo mwendo wa saa 9 ili kuweza tu pengine kuona ni lipi watakaloelewana kutoka hapo hivyo. Lakini kufikia sasa malalamisho yaliyoko ni kwamba hawana vyoo, hawana maji katika maeneo haya mapya ambao wamepelekwa, wengine hasa hapa eneo la Ziwani, wote wakiwa hapa wakilalamikia ukosefu wa vyoo, pamoja na wale waliopeleka katika kiwanja cha Railways katika eneo la niseme kwamba ukienda sehemu ya London, pia wamekuwa wakilalamikia kwamba hawana vyoo mahali pale na maji pia ikawa kazi ngumu kwao kuhudumu kutoka mahali pale. Tumekuwa hapa, tuseme tu kwamba ni taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia kiukaribu kuona pengine ni lipi litakalojiri kuhusiana na swala hili nzima, tukijua kwamba ni taifa nzima ambalo limepatwa na janga hili, jinamizi hili ambalo limelazimu kuweza kuweka mikakati tu ya kukabiliana na masala tofauti tofauti ya kuhakikisha kwamba angalau kumekuwa kuzuri kila eneo, na tutaweza tu taarifa hiyo ya saa 9 watakapokuwa katika mkutano ule tutaweza kufuatilia tujue ni lipi watakaloelewana. Hapo awali tumezungumza na yule anasimamia niseme kwamba mwenyekiti wa masala ya usafiri katika eneo hili la Bonde la Ufa, Bwana Steven Muli, akisema kwamba wao wameshikilia kuweza kutaka kurudi katikati ya mji kuweza kufanya biashara zao pale, wakisema kwamba wasafiri wao, wale abiria wao wamekuwa na wakitatizika kwa muda, siku hii ikiwa siku ya 5 tangu agizo hili la kuweza kuondoka mjini kuweza kutimizwa. Wengi wasafiri wameonekana wakiweza kutumia pikipiki kuondoka kutoka maeneo yale ambayo yaliwekwa kutoka, niseme kwamba kutoka eneo hili hadi mjini, katikati wa mji kuweza kufanya biashara zao na tena kuchukua pikipiki kuweza kurejea hapa ili kaa njia moja kuweza kujirahisishia safari zao. Na hapa tulipo ni niseme tu kwamba ni stage ile ya kuweza kubeba abiria wanaoelekea na kutoka mji wa Nairobi, Naivasha na Nyeri, na wengine katika kuelekea maeneo tuseme kama Eldoret, Kisumu, wameweza kupelekwa katika eneo la uwanja wa Railways, ambapo kumekuwa tatizo wengi kuweza tu kutambua ni wapi wataweza kuabiria magari. Na pia si hiyo peke yake ambayo imeweza kuathirika, pia kumekuwa na tuseme kwamba wale walio wafanyabiashara wale wa rejareja wameweza pia kuondolewa katika maeneo haya kuweza kuwakilalamikia kwamba iwapo wataweza kutangamana na watu hawajaweza kuweka ile hatua mita 1.5 iliyowekwa na tuseme kwamba shirika la afya duniani kuhakikisha tu kwamba hakuna uzambazaji wa maradhi hayo. Lakini hiyo wameweza kuwatoa pia, wamesalia nyumbani wakilalamikia kwamba hawana cha kufanya, hawana la kupata pato lolote la kuweza kupatia familia zao. Ni swala ambalo hapo gavana Lee Kinyanjui aliweza kutambua kwamba wataweza kutenga kima cha shilingi milioni 250 kama njia moja ya kuweza tu kuhakikisha kwamba wameweza kulisha wale walio.